Amwoe kongoi Our Excellency President. Ingen Carlos kimi ofising'ung. Amwoe kongoi Murkomen, koongengei kabisa ako kitoretwon en ele kiui. Amwoe kongoi Governor Ntutu, amwoe kongoi Senator Cheruiyot, kongoi mising, motesyini kiy.
Thank you very much.
Your Excellency, the next family that I'm going to introduce here on stage to pay tribute to their loved one is the family of Nicholas Kiplangat Kosgei, the man who captured memories, he captured images and made memories. So tafadhali nitaenda kumkaribisha Leonard Kiprono, Sam, and the family to pay tribute to their loved one. Karibuni sana.
Mr. President and the Deputy President and all protocol observed, good afternoon. My name is Leonard Kiprono Sang, a brother to Nicholas Kosgei, and here is my family. And to the person who is going to read the tribute, I'm going to welcome Petty to read the tribute on behalf of the family.
Mr. President and all protocol observed, I'm Beth Kimtai, Nick brother, and I'm here to read for you tributes. We together, heavily hearts to mourn the loss of our brother Nick Kosgei, the pillar and the sole breadwinner of our family. Nick was just a brother, son, and a friend. He was our provider, our protector, and our greatest source of strength. His hard work, dedication, selfless sacrifice kept our family going. He carried our hopes on his shoulders and never complained, always putting us before himself. Rest in peace, Nick. You fought a good fight, you never rest, and you finished strong. We will forever honor you, cherish your memory, and strive to uphold the value you lived by. You will always be our hero. His Excellency, as you have heard earlier through our governor, Mr. Honorable Ntutu, Nick ndiye alikuwa kijana tuliyemtegemea nyumbani. Sisi kama familia tulitarajia Nick ndiye akuje abadilishe familia yetu, kwa vile mahali tunaishi saizi sisi tulitoka Narok, ndio maana mlisikia tunatoka saizi Bomet. Nick alipoanza shule, sisi kama familia, babangu na mama walijitahidi kuweza kumsomesha yeye. Ilhali alipokuwa akianza shule, shamba na vitu zote za nyumbani, all the resources, wazazi wangu walitumia kila kitu. Tuliuza shamba pale Narok ili tukakuja Bomet. Mahali tunaishi saizi Bomet, tunaishi katika plots. We are there like squatters. And because all our resources we spend on Nick so that Nick to come and change our family. Baba yangu aliposikia ndege imeanguka, aliweza kuniita niende nyumbani. Tulipozungumza naye akaniambia kijana wetu ni kama alikuwa kwa hiyo ndege na sasa hakuna mahali tutaenda juu the earlier week alikuwa amepigiwa na mwenye shamba mwenye tunaishi saizi. Shamba tunayoishi saizi ni less than a plot, three over quarter. Alipigiwa na huyo mwenye shamba akaambiwa atume pesa juu hatujawahi maliza kulipa hiyo shamba kwa sababu pesa yote ya shule baba yangu aliuza hiyo shamba ya Narok ndio aweze kumlipia. Hadi saa hizi imekuwa ni huzuni juu mimi kama brother yake mkubwa tuna rent nyumba. Babangu aliniita akaniambia, sasa saa hizi Nick amepotea, amefariki. Nick tutamzika wapi? Kwa vile shamba tunayoishi haijakuwa yetu, hatuna title deed, ni agreement peke yake tuliandikiwa. Na landlord anataka pesa za the land seller anataka pesa zake. Nikamtuliza na nikamwambia Mungu anajua mbele na hiyo ni mpango ya Mungu. Na kwa hivyo His Excellency, tunaomba utuangalie kama familia, kama vile ulikuwa umetuahidi. Niko na sister yangu mdogo ambaye tumebaki pamoja nyumbani. Nick ndio alikuwa akimsomesha. Hiyo wiki ya Friday, on that Thursday, babangu alimtumia Nick message akamwambia shule itafunguliwa on Monday. Nick alikuwa alipe fee ya the whole year, juu shule alikuwa anatakiwa alipe fee. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie kama kaunti and na president. Asanteni.
Mr. President, because of time, I would like to invite our father to introduce the family. Thank you.
Haya, Your Excellency the President, sitaki kuongea mengi, mong'olole chechang, tam kelelen kikile kitindo karik ako makitindo konyek. Amwoe kityo Your Excellency ale kere ng'wony ele akonoren kijanandanonyunet. Akonori en Keter, akonori en Keter. Ikere Bwana Ntutu, umekuja ukasema utapanga vile inatakikana. Sitaki kusema mengi, mtaona mahali nitamshika huyo kijana. Asante.
Asante sana.
Asante sana Your Excellency, kwa ruhusa yako naomba niwaite familia ya mwenda zake Amos Kipngetich Rotich, tafadhali kwa heshima waje hapa mbele kwenye jukwaa, nao pia wapate nafasi ya kupeana rambirambi zao. Atakayewaongoza Richard Langat ambaye ni mjomba wa mwenda zake. Familia ya Amos.
Okay, thank you. Thank you very much. Our President, the Deputy President, and all our leaders, and all protocol observed. I would like to take this opportunity to pay tribute to our departed brother, our departed son. We are from the family of Amos Kipngetich. Amos Kipngetich was a Kenya Forest Service officer. He's only 23 years old. I think he's the youngest of all of them. Of all those who have perished, he's the youngest. And he's the second born to this mother. This is the mother of Amos Kipngetich. And these are the children, these are the brothers. This one and this one. So, Amos is the second born. Na ni kijana peke yake ambaye huyu mama amekuwa akitegemea. Na hivyo basi, now that Amos has gone, this mother is very desperate. She has lost a breadwinner. I would like to give her a chance to say something.
Asante sana Rais wetu William Samoei Ruto na gavana wetu Patrick Ole Ntutu. Wacha niseme kwa lugha ya amamwa ale pole en kijanayat nekokibet Amos Kipng'etich neko lakwet nekotegemeo en gaa. Lakwani ko koming'in kobo kenyisiek 23 years kokikatoretech mheshimiwa en ele kikokertech kole kiki biik chekikimi ng'wony. Kosirwan lakwani konomwon kole sikotoretech. Ko kon kokakimut lakwani ko kokaker ng'wonindo neo mising. Ak akergei komomi kit nobo ot en emoni. Nekolei Jehova ndakan imuti lakwani imutan amun ko toretindet inoni ang'etu sayai nee. Lakini koabolei Jehova amun ko inye nekoipongoni chu tugul ko amwoun Arap Ruto ale momi kit netongen.